Serikali imeitaka mamlaka ya mapato nchini TRA kuja na mpango kazi ambao pamoja na mambo mengine utawezesha ongezeko la ukusanyaji mapato kutoka shilingi trilioni 1.5 za sasa kwa mwezi kufikia shilingi trilioni 2 katika kipindi hicho. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango akizungumza na viongozi waandamizi na watendaji wa Wizara ya Fedha na TRA kutoka mikoa yote ya Tanzania bara amesema lengo kuu ni kuhakikisha kuwa miradi yote ya kimkakati na mingine kama ya afya, elimu, maji na barabara haisimami na kwamba wananchi wanataka matokeo.
Wizara na idara zote ambazo zinakusanya maduhuli, lakini pia halmashauri zetu ni lazima zifanye jitihada kubwa zaidi kuongeza mapato ya kodi na yasiyo ya kodi ili tuweze kutekeleza malengo yetu kwa kutumia fedha zetu wenyewe kwa kiwango kikubwa. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Katika hatua nyingine, Waziri Mpango ameonya juu ya vitendo vya rushwa vinavyofanywa na baadhi ya watumishi wasio waaminifu wa TRA ikiwemo vitisho, ubabe, lugha chafu, kubambikia kodi wananchi na kuwakumbusha kutumia busara linapokuja suala la kufunga biashara ya mtu kwa kuwa sio lengo la serikali.
Watendaji wanaopwaya, Kamishna General, unisikilize vizuri leo. Watendaji wanaopwaya washushwe vyeo au waondolewe kabisa katika utendaji wa mamlaka ya mapato. Na hili tufanye bila kuoneana aibu. Lakini hapa nitaweka masharti. Sharti ni kwamba pale ambapo uongozi wa mamlaka utashughulikia watendaji wanaopwaya, hili lifanyike bila hila wala uonevu.
Mimi kama Edwin nimepokea kwa mtazamo chanya kabisa. Mimi kama Edwin nimepokea kwa mtazamo chanya kwa sababu ulikuwa unaweza kukaa kimya, ulikuwa unaweza usiseme chochote na bado ukabaki salama, ila mimi pengine nisingekuwa salama. Kwa hiyo ulipoamua kuniambia, tena sio tukiwa wawili, kunieleza mbele ya watumishi wenzangu waliopo hapa, hii ni fursa mpya ya kujirekebisha.
Kutoka Dodoma, Fredi Mwanjala, Idara ya Habari, Maelezo.